Kizazi ambacho tunakaa, watu wengi wamechoka na kitu kinaitwa maombi. Na reason ya kuchoka si kwa sababu ya kuomba, hapana. Wengi wameomba na matokeo hayapo. Na ndio sababu ukiwa unafanya kitu ambacho hakina matokeo huwa kinakuchokesha. Hata kazi, ukiwa unafanya kazi na haina matokeo huwa inakuchokesha. Sasa maombi ni silaha ambayo Mungu ametupatia tuitumie. One of the effective way for you to function as a human being is to enjoy prayer. Luke 18 verse 1, imempasa mwanadamu awaye yeyote kuomba pasipo kukata tamaa. As long as ni mwanadamu, human beings are ought to pray without ceasing, without fainting. That is the condition. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. As long as ni mwanadamu, inapasa amuombe Mungu siku zote wala asikate tamaa. Is part of the cry of the spirit. Ni kilio cha mbingu ya kwamba hautatupa silaha hii inaitwa maombi. Hautatupa silaha hii inaitwa maombi. Katika maombi ndiko ambako utaweza kupata neema ama uwezo utakao kusaidia wakati wa mahitaji. Investment yako, wakati unaanza kuinvest in the spirit, huwa unakutana na kitu kinaitwa hazina ya kiroho inayokusaidia time of needs. Hebrews 4:16. Hitaji lako linakosa kushughulikiwa kwa sababu hazina yako ikiwa haina kitu. Na one of the way to invest is investing in your spiritual life through prayer.